Mmoja ambaye hakuweza kujulikana mara moja amekutwa akiwa amepoteza maisha eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam, jirani na kituo cha mabasi ya mwendokasi, huku matukio ya uporaji na ubakaji yakionekana kukithiri katika eneo hilo la Jangwani. Ni tukio la ukabaji, kumradhi.
Tukio hilo lililovuta hisia za wananchi wengi waliokuwa wanapita eneo hilo liliwafanya wateremke maeneo ya bonde hilo na kwenda kuangalia mwili huo kuona kama uwezekano wa kuutambua, ambapo walikuwa na haya ya kusema.
Ikifika mida saa 5 au saa 6 za usiku, ukipita huko kwa kasi na pikipiki, kuna watu huwa wanatega kamba za pikipiki. Akikuona kutoka kule anainama, wakishakutega kamba ukianguka wenyewe wanachukua pikipiki wanatembea.
Naomba mtote kama bodaboda, kwa ushauri wangu, bodaboda yote simama sehemu ambayo iko sahihi na usipite nje ya service road. Angepita kama sehemu ya barabara kubwa asingeweza kupata madhara kama ni bodaboda, lakini nazungumza swala la bodaboda.
Inauma kwa kweli. Hatujui ni lini kapata hilo tatizo, lakini kwa sisi wa Tanzania hilo swala ni linauma sana.
Na wamemuibia kwa sababu viatu hana, koti lake wameliweka pembeni. Kwa kweli ni hali ya kusikitisha kwa kweli. Tunaomba tu jeshi letu la polisi liangalie utaratibu wa kufanya doria za mara kwa mara au kurudisha kile kituo cha polisi ambacho kilikuwa hapa katika maeneo yetu ya Jangwani.
Juzi hapa alikabwa MUARABU mmoja hapa, alipasuliwa kioo na akaibiwa briefcase. Wezi wakakimbia. Bahati mbaya maaskari wakaja kuwachukua vijana wamegonga gonga kokotwa, wakawabeba wakawaweka ndani.
Wananchi ambao wanaishi katika ile eneo la Jangwani si salama kwa mazingira ya Watanzania wa kawaida. Asilimia kubwa ni wahuni, ni wahalifu, ni wakabaji. Unaweza kuwa unaongozana naye na Magomeni, unatoka Magomeni unaenda Kariakoo, baada ya dakika 2 wanakukaba. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba SERIKALI iweke ulinzi mkubwa sana katika ile eneo la Jangwani. Ni eneo ambalo sio zuri kwa ajili ya maisha ya Watanzania wa kawaida.
Hadi Channel 10 inaondoka eneo hilo baada ya masaa 2 kupita, hapakuwa na askari yeyote aliyekuwa amefika eneo hilo kuchukua mwili huo kwa ajili ya uchunguzi. Hamisi Mkotya, Channel 10, Dar es Salaam.